بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، leo بإذن الله الكريم tutamalizia kitabu chetu cha darsa ya haki za watoto kwa wazazi. Jana tulianza kusoma haki ya 13 ambayo al-Allama al-Doktor ametaja kuwa ni shaghlu awqati faraghihim bin-nafi'il mufid, ni kushughulisha ule wakati wa faragha yao kwa mambo yenye manufaa na mambo yenye faida. Tukayasoma haya jana, ai tulianza kuyasoma haya jana mpaka sehemu ambayo shekhe alielezea kuwa tukiangalia tatizo la vijana wengi au watoto wengi kupondoka katika sawa na kuwa na baadhi ya afkar ambazo zinapomoa na kuharibu. Sababu kubwa ukiangalia ni yale malezi walionukulu na kuyachukua kutoka kwa wazee wao, kuwa wazee ni sababu ya watoto kutokueleweka, kuwa ndivyo sivyo. Na ndiyo maana shekhe kauli ya mwisho ambayo jana tuliisoma ni baiti ya shairi aliposema, wayansha'u nashi'ul fityanu minna ala ma kana awadahu abuhu, na hukuwa mkuaji vijana miongoni mwetu juu ya yale ambayo amezoeshwa na baba yake. Sasa leo tutaanzia maneno ya doktor aliposema, idh anna alqudwata as-salihah mughayyaba, kwamba vile ilivyo kile kiigizo chema kimekosekana, fayanharifu, hivyo basi kijana akatokea kupondoka katika njia ya sawa, kwa sababu kile kiigizo chema kimekosekana. Imma inhirafa shahwatin au shubhatin, imma akapondoka mtoto akapotea katika upande wa shahwa au katika upande wa shubha. Walidha najidu anna ba'd ahli al-ahwa, hivyo basi twakuta sisi baadhi ya wale watu wa ahwa, wale watu wenye matamanio, yastaghilluna awqata faraghi at-tullab washabab, wanatumia ule wakati wa faragha kwa wanafunzi au kwa shabab, min abnaina, katika watoto wetu, fayajma'unahum wa yahrifunahum, wanawakusanya na wanawapoteza, wanawapotosha. Na hivyo ndivyo kama tulivyosema, wewe mzazi, ikiwa mwanao hujamuweka ratiba, hujamwekea utaratibu ambao utambana kutokana na mambo ya kilimwengu, basi tegemea kwamba huyo mwanao atakuja kuzolewa tu, kwa sababu wewe umemwachia. Watakuja kujitokeza watu watawakusanya hawa watoto na watawapotosha katika njia ya sawa. Qala fayajma'unahum wa yahrifunahum anil khatti alqawim, wanawakusanya wale watu ahwa, wanawakusanya hao watoto, bali wanawapondoa na kuwapotosha katika ule mstari ulio sawa. Lianna alwalidain la yajidani tariqatan au la ya'rifani tariqa lishaghli awqati auladihim, kwa sababu wazazi wawili hawana njia wala hawajui njia ya kushughulisha wakati wa watoto wao. Yani wazazi wamewachia watoto, hawana njia wala hawajui njia ya kushughulisha ule wakati wa watoto wao, kwa hivyo wanawaachia. Sasa tahamaki akija mtu mwingine na fikira zake anamkomba mwanao. Wa idha bihi ba'da hin yajidu anna ibnahu qad asahu wa aqahu min wajhin akhar. Sheikh anasema ghafla tahamaki huyo mtoto baada ya wakati Utamkuta yeye huyo mwana tayari ashamwasi mzazi wake na ashamfanyia maasi ya mzazi wake kwa namna nyingine, yani kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari ashapata fikira za watu wengine ambazo hazijengi, zinabomoa. Kwa hivyo ghafla mtoto unaona abadilika abadilika, muasi mzazi, amwambia maneno mabaya mzazi, wala hajali, tayari shaharibiwa kifikira huyo. Fatalabbasa bifikri munharifin kharijiyin dhalin mathalan, akachanganywa mtoto, akachanganyikiwa, akawachanganywa kutokana na fikira za mtu aliyepinda, ni mamoja ni khariji katika makhawarij aliyepotea au mfano wake. Yani kwa sababu mwanao ulimwachia, basi anaweza akachukuliwa na yoyote. Na ndio maana vijana wengi wakasomba zile fikira za kikhawariji, kwa sababu hawana muongozo, wala wazazi wao pia hawajawaweka muweko wa kutaka kujua ni ipi sawa. Kwa hivyo kijana leo utakuta ana muhimuko wa hamasa, ameshahamasika, mara asikia huko kikundi fulani. Yote haya ni kwa sababu wazazi hawajawekea njia watoto wao. Au ay min anwa'i al-inhiraf al-aqdiyya wal-manhajiyya, au utamkuta mtoto ana aina yoyote ya kupondoka, ni mamoja kupondoka katika upande wa aqida au kapondoka katika upande wa manhaji, kwa sababu aliachiwa huyo na aliyekuja na fikira yake akamtia fikira zake. Kwa hivyo utakuta mtoto anapondoka imma upande wa akida yake sio sahihi, au katika upande wa manhaji yake sio salama. Sheikh anasema au anna shabba yanharifu kama qulna inhirafan sulukiya wa yasihu al-abu wa yandam, au waweza kukuta kijana anapinda yeye kama tulivyosema, anapinda katika upande wa mwenendo, yani ule mwenendo wake sivyo, wala hana mwenendo wa Kiislamu. Kwa hivyo baba utakuta anapiga kelele, wayasihu al-abi au al-abu, babu anapiga kelele au baba anapiga kelele, wayandam, na anajuta baba, mwanae ameharibika, mwana amekengeuka, baba anapiga kelele sasa. Wala tahina mandam, lakini huo si wakati wa kujuta. Utakuta mzazi mtoto akishaharibika anapiga kelele, anajuta. Wala tahina mandam, lakini huo si wakati wa kujuta, tayari ushapita wakati. Kwa hivyo hata ukijuta isaidii, tayari mwanao ameharibika. Wala yanfau hadha siyah wala hadha alawil. Sheikh anasema wala haifai wala haisaidii kitu hizi kelele utakazopiga mzee, baada ya kuwa mwanao umemwachia ameharibika, amekutana na makundi ya ajabu huko, amejichanganya huko, ameharibika, haitosaidia hii kelele wala hivyo vilio unavyolia havitosaidia kitu. Baada fawati alawan, baada ya muda ushapita, yani tayari mwana ashaharibika, jambo lishakuwa hivyo, wewe unapiga kelele kitu ambacho hakisaidii tena, tayari ushakosea kule mwanzo wa jambo. Ulimwachia mwanao kila mtaa ingia hapa, atokea kule, kila mahala wamkuta mwanao hivyo. Kwa hivyo akiharibika mzazi wewe hata ukipiga kelele haitosaidia, kwa sababu wakati si huo tena, wakati ushapita. Faqad takunu al-illatu fil abawayn, faqad takunu al-illatu fil abawayn. Sheikh anasema inawezekana ikawa sababu ya kuharibika mtoto iko kwa wazazi wawili, inawezekana bi an yakuna al-inhirafu fihima aslan, kuwa kule kupondoka kupo kwa wazazi wawili, yani ni jambo lipo kwa wazazi wawili kwa asili kabisa. Inawezekana mtoto akaharibika yeye mwenyewe kupitia makundi, lakini pia inaweza ikawa sababu ni wazazi wawili, kwa kuwa wale wazazi wawili wenyewe wamekaa vibaya. Hapo sasa kuomba taufiki ya Allah tu, na hivi ndivyo wengi alhamdulillah tumeishi katika mwenendo huu. Yani wengi sisi wazazi wetu, wengi wazazi wetu sisi hawakutufanyia jidi hivi inavyozungumzwa dini hivi, kwamba pambana na wanao, walee wanao, malezi bora yale ya dini ya kumfundisha mtoto imani. Wengi si hivyo, bali wengi katika sisi Amejikuta yeye kaingia msikitini anaswali tu. Na mara nyingine hiyo swala hakuna mahala ameisoma, au sio? Amehamasika. Naona vijana wenzio wanaswali, sio jambo baya, jambo zuri. Lakini nakusudia kusema hivi, wengi katika sisi hatujalelewa yale malezi hasa ya kidini. Wewe ni shahidi wa nafsi yako kwamba wewe umejistukia tunataka nianze kuswali. Yaani wewe uliamua tu kwa taufiki, nataka nianze kuswali, ukaingia kuswali. Yaani mzee alikuwa hata hana habari na wewe, haja kushikia fimbo, haja kutia rungu, jambo la swala. Bali leo kuna wazazi humu mtoto wake anajitahidi, masha Allah, sunni, salafi, amekaa sawa, anapambana na jambo la dini. Kuna wazazi humu wanachukia kuona wanao wako, watoto wao wako hivyo. Wengine wazungumza hasa kuliko ni kuone na wale, kuliko ni kuone na wale, bora unywe pombe. Mzazi kambana mtoto. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa sunni salafi. Wakamletea tafarani mtoto. Sasa mtoto amekaa sawa, wazazi wanataka kumpindisha sasa, wanataka kumtoa katika ile njia ya sawa. Hii ndivyo wazazi wengi walivyo. Kwa hivyo haya ndio maneno yanasema Sheikh, inawezekana ikawa illa na sababu yuko kwa wazazi wawili, kwa vile ambavyo wazazi wao wawili wamepinda kwa asili. Au annahu la yakunu kadhalik, au inawezekana isiwe hivyo, kwa maana isiwe sababu ni wazazi wawili. Wa innama huwa ibtila'un, huwa ukawa ni mtihani tu, kwamba watoto wake wamekaa vibaya, ni mtihani ameupata. Inawezekana wazazi wawili wako vizuri, lakini sasa watoto wako hivyo, ni mtihani huo. Walam yastaghilla alwaqta fi ad-du'ai bidhahri alghaib, na wala mzazi hakutumia ile fursa ya wakati kuomba dua bidhahri alghaib, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnyoshee watoto wake, familia yake, hakutumia fursa hiyo. Wa sidqi al-luju' ila Allah jalla wa ala, na akawa ni mkweli wa kuelekea na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba kweli Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kizazi chema. Hajafanya hivyo inawezekana mzazi. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim anasema, na haya maneno tumeyakariri sana, tumeyarudia sana haya. Wa kam mimman ashqa waladahu wa fildhata kabdihi, na ni wangapi wamewatia uovu watoto wao na lile pande lake la ini, yani anakusudiwa, yani mwanao hapo anakusudiwa, kwa maana yule kipenzi chako kabisa, ni kipande chako cha ini lako. Wangapi katika wazazi wamewatia wana wao, watoto wao uovu fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, biihmalihi wa tarki ta'dibihi, kwa kuzembea na kuwaacha kuwafunza adabu, wa i'anatihi ala shahwatihi, bali mzazi akamsaidia mtoto juu ya matamanio yake, yale mambo ambayo anayataka mtoto. Wayaz'um annahu yukrimuhu waqad ahanahu, na mzazi akadai kwamba yeye anamkirimu mwanaye, kumbe tayari ashamtweza. Wa annahu yarhamuhu waqad dhalamahu, na mzazi akaona kwamba yeye anamhurumia mwanaye, kumbe amemdhulumu mwanaye au anamdhulumu mwanaye. Fafatahu intifa'uhu biwaladihi, mzazi akakosa kunufaika na mwanaye. Wafawata alayhi haddahu fi dunya wal akhirah, kadhalika mzazi akamkosesha mwanaye ile nafasi yake ile duniani na akhira. Wa idha i'tabarta alfasada fi alawlad, Sheikh anasema na ukizingatia ufisadi, uharibifu, kuharibika kwa watoto, raaita ammatahu min qibali alaba, utaona wengi watoto wameharibika kupitia upande wa wazazi, yani wazazi ndio wamechangia watoto wao kuharibika. وقال أيضا أكسمتنا العلامة الإمام ابن القيم وأكثر أولادي إنما جاء فسادهم من قبل الآباء، wengi wa watoto umekuja ule uharibifu wao, wamepata kule kuharibika, ule uharibifu umekuja kwa wao kupitia upande wa wazazi wao. Wa ihmalihim lahu, na wazazi kuwapuuza wao, kutokuwapatiliza. Wa tarki ta'limihim faraid ad-dini wa sunanahu, na wazazi wakaacha kuwafundisha watoto wao yale mambo ya lazima katika dini au mambo ya lazima ya dini na zile sunna. Faadha'uhum sighara, wakawapoteza hao watoto hali ya kuwa ni wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim, Wakawa wao hawajanufaika wao wenyewe, walam yanfa'u abaahum kibara, wala hawajawanufaisha wazazi wao hali ya kuwa watoto wako wakubwa. Yani watoto wenyewe wakakosa manufaa, wala vile vile hawajawanufaisha wazazi wao hali ya kuwa watoto washakuwa. Kama ataba ba'dhum waladahu ala al-uquq, kama vile ambavyo mmoja wao alimzungumzisha mtoto wake katika suala la uasi. Yani mtoto alikuwa anamuasi mzazi wake, mzazi akamzungumzisha mwanaye. Faqala ya abat, yule mtoto akasema, ewe baba, innaka aqaqtani saghiran, hakika wewe mimi ulinifanyia uasi nikiwa mdogo. Faaqaqtuka kabiran, na mimi nakufanyia uasi ukiwa mkubwa. Wa adhatani walidan, na wewe mzazi ulinipoteza mimi nikiwa mdogo. Faadhatuka shaykhan kabira, na mimi pia nakupoteza wewe, na achana na wewe na kupoteza wewe hadi ya kuwa ni mtu mzima mzee. Kwa hivyo ukizingatia maneno haya ya shekhe, ni dalili tosha kwamba uharibifu wa watoto wengi unatokea upande wa wazazi wao. Pamoja na kwamba shekhe anasema si watoto wote, mara nyingine wazazi wanaweza kawa wamesimama sawa, lakini mzazi akapata mtihani kwa kupitia mwanaye, ukawa ni mtihani. Lidhalika falqudwatu as-saliha amrun muhimun jiddan. Shekhe anasema hivyo basi kile kiigizo chema ni jambo muhimu sana, litarbiyati al-aulad, kwa ajili ya kuwalea watoto. Yani kwa maana mzazi atakiwa awe kiigizo chema kwa mwanaye kwa ajili ya malezi ya mwanaye. Wa huwa amrun wajib, wa huwa amrun yajib ay yantabiha lahu al-aba, nalo ni jambo linawajibika wazazi kuzinduka, wazinduke wazazi katika jambo hilo. Fayatamathalu al-akhlaq al-hasana, watakiwa wazazi wawe na tabia njema. Wazazi kama wazazi wenyewe kwanza wawe na tabia njema, wasuluka alqawim, na wawe na njia ile iliyonyooka, wapite katika ile njia ya sawa iliyonyooka. Wala yajuzu linsani wa huwa amrun yudraku nadharan wa aqla. Sheikh anasema wala haijuzu kwa mwanadamu, na hilo ni jambo ambalo linadirikiwa linajulikana kwa mtizamo, kwa kutizama na kwa akili. Wala haijuzu ay ya'muru ibnahu au bintahu biamrin wa huwa mufarritun fihi, wa huwa mufarritun fihi. Wala haijuzu kwa mwanadamu amamrishe kijana wake au amamrishe binti yake na yeye hali ya kuwa anachupa mipaka katika jambo hilo. Yani wewe wamuamrishe mwanao kuswali, wewe huswali, haijuzu, haijuzu. Watakiwa kile ambacho wewe mzazi utamwamrisha mwanao, basi wewe uwe mstari wa mbele. Kama wamuamrisha mwanao kusoma kwenda madarasa, au sio? Watakiwa wewe mzazi sasa uwe mstari wa mbele kwenda kusoma dini. Tenga muda, lakini sio uamrishe mwanao jambo alafu wewe ufanye hii kazi, sio sawa. Sheikh anasema wala haijuzu. Kwa hivyo ukiamrisha swala na wewe swali, uamrishe mwanao kwenda kusoma dini na wewe soma dini, hivyo hivyo, kwa sababu mwanao anaiga kwako. Lakini tahamaki wewe umamrisha mwana, unamwamrisha mwanao nenda madarasa, nenda kasome dini, wewe mtoto akikuangalia hivi hata ujishughulishi jambo la dini, wewe unafikiri anaiga nini mtoto? Anaiga nini huyu? Yani wewe mzazi sawa, wewe mzazi unamfunza nini mwanao? Sasa hili jambo Sheikh anasema halijuzu. Kisha Sheikh akasema wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bituqa, na asiyekuwa mcha Mungu ndiye aamrisha watu ucha Mungu. Tabibun yudawi wat-tabibu alil, tabibu ndiye anayetakiwa aponye watu, ndiye anayetakiwa ponyo. Kama ni dokta, basi dokta sasa atakiwa aponye mgonjwa, lakini yeye mwenyewe tabibu sasa ndio mgonjwa. Inakuwaje sasa? Inatakiwa yule tabibu kama ni dokta, muuguzi yule, yule mtaalamu wa kujua dawa, ndio yeye sasa watu wapone kupitia yeye biidhnillahi alkarim. Lakini tahamaki sasa, yeye mwenyewe tabibu ni mgonjwa, wataponaje watu? Si ataanza kujitibu mwenyewe, kupambana na hali yake mwenyewe. Anasema pambana na hali yako. Kwa hivyo ni jambo haliwezekani. Sasa kama wataka mzazi, hebu kaa mwenyewe vizuri kwanza, alafu uje sasa upande wa mwanao. Qala la yumkin lianna alawlada jubilu ala taqlidi abaihim.
Sheikh anasema haiwezekani baada ya shairi hilo kwamba asiyekuwa mcha Mungu anaamrisha watu ucha Mungu. Sasa yule dokta ndiye anayetakiwa matibabu, lakini mwenyewe dokta ndio mgonjwa. Sheikh anasema la yumkin, haiwezekani. Lianna alawlada jubilu ala taqlid abaihim, kwa sababu watoto wameumbiwa kuwafuata wazazi wao. Shaa al-ibnu am lam yasha, ni mmoja mtoto anataka hivyo au hajataka, yani hivyo ndivyo ilivyo. Watoto wameumbiwa kuwafuata wazazi wao. Walihadha najidu anna al-inhirafa ahyanan kathira takunu bisababi albuyut. Sheikh anasema ndio maana twakuta sisi huku kupondoka kwingi kunakuwa kwa sababu ya majumba. Yani watu wengi wanapondoka kutokana na majumba waliozaliwa au majumba waliotokea. Yani hiyo nyumba ikoje? Ni ya watu wa dini au si ya watu wa dini? Kama si ya watu wa dini, basi tarajia hapo kutakuwa na kupondoka kiasi kikubwa sana. Raa shabu au raat albint min abiha au min ummiha amran fastaqbalathu au fastaqbalahu. Sheikh anasema kaona kijana au binti ameona kutoka kwa bibi yake, kutoka kwa baba yake au kutoka kwa mama yake jambo. Yani binti au kijana kaona jambo kutoka kwa mama yake au kwa baba yake. Sasa akiwa binti hilo jambo atalichukua, si ndio kaona kwa wazazi bwana. Na akiwa kijana kadhalika atachukua hilo jambo kaona kwa wazazi wake. Kwa hivyo kile ambacho wewe ukifanya mtoto ndicho anachokiiga kutoka kwako. Arafa am lam ya'rif, arafa au lam ya'rif, ni mmoja mtoto atajua hilo au hajui. Lahadha au lam yalhadh, ni mmoja amechunga hilo au hajachunga, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Mtoto atachukua yale ambayo anayaona kwa mzazi wake. Thumma taba abawaihi alayhi, kisha atawafuata wazazi wake wawili juu ya hicho alichokiona kwa wazazi wawili. Falihadha alinayatu bidhalika amrun adhim, hivyo basi kufanya umuhimu juu ya jambo la kuwa qudwa hasana ni jambo muhimu sana. Yani kuwa wewe mzazi uwe ndio kiigizo chema ni jambo muhimu sana. Falqudwatu alhasana matlabun hatha alayhi dinuna waja'ala dhalika sababan lis-sa'adati liman arada an-najata. Hivyo basi kiigizo chema ndiyo jambo lenye kutakikana. Imesisitiza juu ya jambo hilo sheria yetu. Kadhalika imejalia sheria kuwa kiigizo chema, mtu kuwa kiigizo chema ndiyo sababu ya utukufu na ndiyo sababu ya kutaka kuongoka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kisha Sheikh akaleta kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwa hakika mnacho ninyi kwa mtume alayhi salatu wassalam kiigizo chema kwa yule mwenye kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hivyo inatakiwa sisi wazazi tuwe viigizo vyema kwa watoto wetu. Fahamu kwamba vile ambavyo mtoto anakuona ulivyo na yeye anaiga hivyo. Fahamu hivyo. Qala faman arada an-najata liabnaihi wa banatihi, yoyote mwenye kutaka kuongoka watoto wake wa kiume au watoto wake wa kike, falyakun qudwatan salihatan muslihatan qayyimatan qawwama biamri llahi jalla wa ala. Yoyote ambaye ataka watoto wake waongoke, pamoja mabinti au watoto wa kiume, basi na awe kiigizo chema, mwenye kutengeneza, mwenye kusimamia na akasimamisha zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitendea kazi. Waqifan inda hududillah, anasimama katika ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yataaddaha, wala haivuki. Ukitaka watoto wako wawe vizuri, basi kuwa hivyo. Yani wewe mwenyewe kaa sawa kwanza, unasimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, huivuki. Kisha Sheikh akaleta kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tilka hududullahi fala ta'taduha, hii ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msiivuke. Tilka hududullahi fala taqrabuha, na hiyo ndiyo mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msiikaribie. Wayaqulu azza wa jalla, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu, Na yeyote mwenye kuchupa ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika ameidhulumu nafsi yake. Wa ala kulli hal tarbiyatu al-abna muhimmatun adhimatun wa kabiratun wa jasima. Sheikh anasema ala kulli hal, suala la malezi ya watoto ni kazi kubwa sana, tena ina ukubwa wa namna yake suala la kulea watoto. Ndio pale tukasema sisi wazazi mfahamu kwamba kazi sio kuzaa, kazi ni kulea. Yani wewe uwalee watoto wako, uwalee wanao vile ambavyo sheria inataka, hiyo ndiyo kazi. Imekuwa kazi kwa nini? Kwa sababu usipowalea wanao vile ambavyo sheria inataka, utaenda kuulizwa shughuli hiyo sasa. Kwa hivyo kazi sio kuzaa, kazi kuwapatia hao watoto malezi yenye kuwafikiana na Uislamu. Hiyo ndiyo kazi kubwa kwa hakika. Na mtu atakayezembea katika hilo ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinaha yasiratun ala man yassaraha Allah lah, lakini jambo hilo ni jepesi kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi yeye. Fayad'u al-'abdu awalan wa akhiran, atakiwa mja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo mwisho, wayastainu billahi azza wa jalla, na aombe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayahdiyahu sawaa as-sabil, amuongoze yeye katika njia sawa. Mtu atakiwa apambane, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika jambo hili ikhwa, hakuna ujanja, wewe kumuomba Allah tu. Ikiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waja wema, wenyewe ni wema, lakini walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku kizazi chema, wewe na mimi ni aula. Kwa hivyo jambo hili hakuna ujanja, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kizazi chema. Wa ay yarzuqahu adh-dhurriyyata at-tayyiba, na ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mtu kile kizazi, watoto wema, kizazi chema. Wa ay yusliha lahu waliljami'i alhal walmaal, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtengenezee yeye na awatengenezee watu wote katika hii dunia hii mpaka huko akhera. ونسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الذرية الصالحة النافعة المصلحة إنه جواد كريم. Natumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sisi na ninyi kizazi chema chenye manufaa chenye kutengeneza. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa ukarimu. Hadha ma raghibtu fi al-isharati ilayhi wat-tanbih alayhi. Sheikh anasema hichi haya aliyozungumza siku zote haya ndiyo niliyopendelea kuyaashiria juu ya mambo hayo, au kuyaashiria mambo hayo na kuyatolea tambihi juu yake. Yani kwa maana haya yote tulikuwa tunayasoma haya, Sheikh ndiyo amekusudia ayaashirie kwetu sisi kwamba jamani, kuna kadha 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 kadha, na kuyatolea tambihi juu yake. Wafaqa Allahu aljamia lima radhihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sote kwa zile radhi zake, na sala na salama iwe juu ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba zake na ali zake. Mpaka hapa leo hivi ndio tumekamilisha na kumalizia zile haki za watoto kwa wazazi wao. Sasa huu ni ujumbe wazazi, huu ni ujumbe. We haya maneno ya maulama haya jifanye yameingia huku yakatokea huku yakapita, utapata hasara. We jifanye hivyo. Yani hawa wamepoteza umri wao, wakapambana na dini yao, wakaisoma dini yao, wanajua vizuri yale mambo yenye manufaa, wakapoteza muda wao, wakakaa wakaandika na wakanasihi. Sasa wewe jifanye haya maneno haya, jifanye yameingia huku yametokea huku yamesafiri, kama vile hujaelewa, hasara utapata. Hivi tunavyonasihiwa na wanachuoni tuwe hivi. Dhibitini watoto wenu. Nilizungumza jana hapa, kuna mzazi yuko hapa msikitini hapa, Mwanaye hajui yuko wapi, anaishi naye nyumba moja huyo, na yeye ndio msimamizi wake. Sio kwamba yeye ametoka akaenda kupangisha chumba yake, rumu yake huko. Anaishi naye ndani ya nyumba moja, mwanaye hajui yuko wapi, yuko mtaa upi hajui, lakini mzee yuko msikitini hapo. Tukasema malezi haya ni malezi ya ajabu, hatuwezi kufanikisha. Kwa hivyo haya maneno ya wanachuoni ya kufanyiwa kazi. Sheikh amenasihi, amefikisha ujumbe, na sisi tutakiwa tuchukue ujumbe huu kuingiza katika majumba yetu ufanye kazi. Sio wewe ukitoka hapa, kuna watu wana vitu vya ajabu, mara nyingine wanaogopa wake zao. Yaani huko msikitini amenasihiwa, basi akienda nyumbani, si shehe alisema bwana, amtupia shehe. Yaani yeye ndio mwenye nyumba, si ustadhi kasema. Yaani badala yeye asimame, bwana hili jambo liko hivi hivi hivi, kama mume, lakini atamvesha ile kengele ile ustadhi. Kama vile paka ameveshwa ile kengele, atamvesha, yani kama ni ustadhi tukasema, yani yeye hayumo. Hii vitu vya ajabu. Yatakiwa haya maneno yafanyiwe kazi katika majumba yetu, na hii ndiyo sawa. Tukinasihiwa tunasihike, kinyume na hivyo hasara itakuwa juu yetu. Mimi ningependa tuishie hapa, mwisho wa darasa yetu. Tutakuja kukutana biidhnillahi alkarim katika minasaba ya Ramadhani hii mpaka mwaka ujao, kama Allah subhanahu wa ta'ala akijalia akatuweka hai, au sio Sheikh? Biidhnillahi alkarim. Naam.
Kwa kidogo kuna nilikuwa naomba nitoe kama ni rai au nasaha, kwa sababu mara nyingi tunakaa na vijana kusudia wanafunzi waweza fikisha taarifa kwa mzazi, mathalan kutokana na maendeleo ya mtoto wake, mwingine la yulqi laha bala, yani hajali chochote, bali saa zingine utakuta waweza fikisha kadhia au vitu tu umemwambia bana, hapa madrasa kuna msaafu unatakikana, au mathalan mtoto atakuwaje na kanzu, mwingine yani hajali chochote, la yuhariku sakina. Kwa hiyo ipi nasaha zako kwa wazazi kama hawa ambao wao hawajali lolote, hata kufuatilia pia maendeleo ya watoto wao madrasa pia wao hawamo?
Sheikh anasema kupita mlango wa nasaha kwa wale wazazi ambao hawafuatilii watoto wao. Yani mfano mtoto kaenda madarasa, yatakiwa mwalimu aagiza, bwana hapa yatakiwa juzuu au msahafu, mzazi ajali. Mara nyingine azungumza maneno ya ajabu, dini imeshaanza kuuzwa, eti kwa sababu mwanae ameambiwa anunue juzuu ya kusomea mwanae, au kaambiwa kuna majuzuu yanauzwa shilingi 500. Mzee, juzuu inauzwa 500. Dini ishaanza kuuzwa. Lakini vitu vingine ananunua, lakini upande wa dini huu ni mgumu, ni mzito wa ajabu. Sasa wazazi kama hawa sisi tutasema kama alivyosema Sheikh kwamba wazazi watakiwa wafuatilie mambo ya watoto wao. Mara nyingine hata katika mambo ya kawaida, shuleni huko, shule za msingi huko, mzazi aitwa, shule za sekondari huko, mzazi aandikiwa barua kabisa na mwalimu, aitwa shuleni huko, mzazi wa fulani unaitwa siku fulani, mzee ajali. Na mara nyingine aenda kusaidiwa yeye, bwana mwanao ana tabia hii hii hii, lakini mzazi ajali, taingia hapa, mimi bwana, mimi siendagi mimi. Alafu mwenyewe anaona ushujaa, amekaa mbele ya wenzie, awambie mimi nikiitwa shuleni siendagi mimi. Mimi nasema hili bedui la wapi? Usi ubedui hujui. Wewe umeitwa kwa wale ambao wanakusaidia kuwa na mtoto wako kwa muda fulani, wamekuita, hebu njoo, kama una fursa nenda ukawasikilize nini wanachokisema, kwa sababu hatari ya hilo, unaweza ukazembea, umeitwa uende, umeitwa uende, umeitwa uende, tahamaki mtoto wako anazidi kuharibika. Lakini ukienda ukazinduliwa, bwana mwanao ana kadha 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 kadha, utazinduka, utajua namna ya kuchukua hatua sasa kwa ajili ya kupambana na mwanao. Kwa hiyo wazazi tujirekebisheni, kuna baadhi ya mambo si ya sawa. Tuzungumza maneno haya ni mambo yapo. Hii mifano mashaka wanasema ni mambo yapo. Wazazi tufuatilie mambo ya watoto wetu, kwa sababu ndio.